India na Pakistani wamesimamisha mapigano. Cha ajabu ni kwamba mtu wa kwanza kabisa kutangaza kwamba India na Pakistani wamesimamisha mapigano, wala sio upande wa India wala wa Pakistani, ni rais wa Marekani Donald Trump. Ndio mtu wa kwanza kabisa kuingia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social na kuitangazia dunia kwamba India na Pakistani wamesimamisha mapigano kwa msaada wa Marekani. Yaani America broke the deal. Yaani Marekani ndo amesimamia huu mchakato. Wanaojua historia ya Donald Trump wanajua ni mtu wa media. Kwa hiyo Trump anajua namna ya kucheza na media kuliko rais yoyote duniani. Sasa hiyo ndio taarifa kubwa sasa hivi kwamba India na Pakistani wamesimamisha mapigano, taarifa iliyouzwa duniani na Donald Trump kwa kutumia mtandao wake wa kijamii. Sasa kuna baadhi ya uongo inabidi tuupunguze kidogo, ambao naona kama vile watu hawaelewi. Nataka turudi nyuma kidogo kwa watu ambao wanafuatilia masuala ya vita. Vita ya Ukraine ilivyoanza, vyombo vyote vya habari vya magharibi vilikuwa vinatuambia Ukraine anashinda, Ukraine anashinda. Lakini uhalisia wa vita kadri ilivyokuwa inaendelea, Putin yeye alikuwa haongei zaidi ya kujikatia shamba. Sasa baada ya shamba kuwa kubwa kabisa, zikaja taarifa counter offensive. Wale watu wanaofuatilia ugomvi wanakumbuka. Kwa hiyo misamiati mipya ikaanza kutengenezwa kuilinda Ukraine, counter offensive. Kumbuka mwanaume alikuwa anajikatia shamba tu, upande wa pili anasema sisi tunashinda. Haina tofauti na yule anasema chenga tawala, alafu wale wanashinda. Anyway, sasa India na Pakistani vita nayo imekuwa ya kibiashara zaidi, na mtu wa kwanza kabisa kuanza kuitumia vita ya India na Pakistani kutangaza ubora wake wa silaha ni Mchina. Kumbuka Ukraine na Urusi ilikuwa ni magharibi dhidi ya Urusi kutangaza ubora wa silaha. Jibu lilishakuwa wazi, Urusi ana silaha bora kuliko magharibi wote, hiyo ishajulikana. Sasa tuje kwa upande wa China. China naye amepata uwanja wake wa kutangazia silaha zake, kwa sababu kiu kubwa ya China ni kulitawala soko la silaha ambalo kwa kihali halisi Marekani ndo analishikilia. Sasa hii vita ilivyoanza, wa kwanza kumpiga mwenzake ni India baada ya ule ugaidi. Yaani vita rasmi wa kwanza kumpiga mwenzake ni India. Pakistani ndo akajibu. Ile siku Pakistani anajibu faster, upande wa China, idara ya habari ya China, tuseme yani China kwa ujumla, walikuwa na picha kama zote za zamani, lakini za matukio ya ajali za ndege kwa upande wa India. Wakaanza kuzispin, yani kuzisambaza mtandaoni ni namna gani silaha zao ambazo wanawauzia wa Pakistan zilivyo bora katika uwanja wa vita. Elewa hapo, picha nyingi sana zilisambaa mtandaoni, wakaanza kuzizungusha kwamba silaha zao ni bora, makombora yao ni bora, kila kitu chao ni bora. India hakuongea sana. Kumbuka kwenye masuala ya media, India anajitegemea mwenyewe. India ana vyombo vyake, na mimi ni mtumiaji mkubwa sana wa media za India. Nataka nikiri hilo. Na moja ya media zilizotumika kuangamiza wa magharibi ni media za India. Kwa hiyo hii vita katika masuala ya media propaganda, Wahindi wamebeba mzigo wao wenyewe, hawana msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo ndio maana umeona media zote za magharibi ziko upande wa Pakistan. Sasa kuna kitu nataka nikupe hapa. Sio kwamba wote hawajapoteza, hawajaumizana, wameumizana wote. Mpaka wanakuja kwenye maridhiano ya kusimamisha mapigano, wameumizana wote. Pointi niliyoileta hapa ni namna gani uongo umekuwa mwingi kwa upande wa Pakistani kwamba yeye ndo anamshinda Muhindi. Number one, kumbuka India anatumia silaha zake za kutengeneza nyumbani pamoja na za Urusi. 60% ya silaha za Waindia wananunua Urusi. Ni silaha kidogo sana. India ananunua magharibi, yaani Marekani na nyingine Ufaransa. Ni kuongezea hapo, katika tano bora ya nchi zenye bajeti kubwa ya kijeshi, tano bora India yupo. Kwa hiyo India ana bajeti kubwa sana ya kijeshi ambayo Marekani anaitaka hiyo pesa, especially Marekani. Yaani mtu anayetamani pesa ya India ya masuala ya military ni Marekani. Kumbuka, niwakumbushe watu kidogo, Marekani alimpa India ofa ya kumuuzia ndege yake ya F-35 ili asiende kununua hii ndege mpya ya Urusi, hii F-57 kama sikosei, hii bora kabisa ambazo zilikuwa kwenye show off ndani ya zilikuwa hii ndege Mrusi alipeleka China, Mrusi pia alipeleka India kwenye mazoezi ya kijeshi ya India. Sasa kama nilivyokuambia, 60% ya bajeti ya kijeshi ya India Mrusi anaitafuna. Ni hasira kubwa sana ya Marekani. Kwa kila Marekani akimtongoza India kutaka kumuuzia silaha zake, Wahindi wanakataa. Mfumo wote wa anga wa India ananunua kwa Warusi. Umeona? India ametoa tenda ya ndege 100 za Rafale kwa Wafaransa, bado amemkataa Marekani. Hiyo ni hasira kubwa sana. Kwa hiyo nataka nikupe picha kwa nini Pakistani imepambwa sana kwenye vyombo vya habari vya magharibi, uelewe kwa nini. Kwa sababu vita ni propaganda pia. Vita sio tu battlefield, propaganda nazo zinasaidia. Kwa sababu kazi ya propaganda ni kujaza raia hofu. Kwa hiyo kwa nini Pakistani imebebwa sana na magharibi? Kwa sababu Wahindi kwanza wamechangia kuharibu world order pia kwa media zao. Pili, bajeti ya Wahindi anaitafuna Mrusi asilimia kubwa. Sasa tuje kwa Mchina alivyojitahidi naye kuspin propaganda zake kwamba silaha zake ni bora, kwa sababu zamani, niwarudishe watu nyuma kidogo, mtu atataka kujua historia ya India na Urusi imetoka wapi. Historia ya India na Urusi imeanzia kipindi cha Soviet, kwa sababu vita ya Pakistan na India ni ya kihistoria kama alivyosema Trump mwenyewe, ni ya centuries, ni ya makarne, sio ya juzi wala jana. Na nimeshakupa picha kwamba aliye script hii vita ni Mwingereza mwenyewe. Sawa, kama unavyoona vita zilizo ndani ya nchi za Kiafrika za kimipaka ziliscriptiwa na wakoloni wetu. Hivyo hivyo vita ya India na Pakistan, mhandisi mkuu wa hiyo vita ni Mwingereza. Sasa kipindi cha vita zimechemka zamani hizo, Magharibi walikataa India, yani kuiuzia silaha India tangia zamani hizo. Kwa hiyo aliyembeba India katika uchokozi wa Pakistani zamani hizo sasa alikuwa ni Soviet. Kwa hiyo Soviet amembeba India kuanzia zamani sana. Ndio maana hata ugomvi wa Ukraine na Urusi, mara moja India alimbeba Urusi kwa hali na mali, kwa sababu India anakumbuka fadhila za Wasoviet kipindi India akiwa katika hali mbaya. Kwa hiyo kipindi Magharibi wanalia, kwa nini wewe India unanunua mafuta ya Urusi, wasema unampa Urusi pesa ya kuwaua wa Ukraine. Kuna maneno mengi yalitumika, misamiati mingi, the blood of Ukraine on India's hand, damu za wa Ukraine ziko kwenye mikono ya Wahindi. Maneno kibao yalitengenezwa na Wahindi, walitusaidia kwa kutuonyesha ni namna gani nao Ulaya wananunua mafuta ya Urusi kwa mzunguko. Yaani Wahindi wanaenda kununua mafuta Urusi, Ulaya wanakuja kununua kwa Wahindi. Kwa hiyo na Wahindi ikabidi wao wanaonyesha huo unafiki wao kwamba mafuta mnanunua kwetu si ya Warusi, gomeni basi kuyanunua. You see? Kwa hiyo India ilibidi alipe fadhila kwa Warusi kwa kuwabeba Warusi kwenye vita ya Ukraine, kwa sababu nao Wahindi walibebwa na Warusi, yani Soviet kipindi hicho, kipindi cha vita yao na Pakistani zamani hizo. Sasa ndio maana katika swala la military wear, yani hizi vifaa vya kijeshi, India lazima pesa yake amkusanyie Mrusi na sio mtu mwingine. Na hiyo ndio hasira kubwa ya Marekani. Marekani ametoa ofa kibao kumuuzia India hizi air defense, lakini India amekataa. Oda zote za air defense India anapeleka kwa Warusi. Sasa kwa hiyo imebidi Marekani akae upande wa Pakistan kumsaidia Mchina katika kuspin hizo stori za uongo kwamba Pakistani ndo anashinda. Yaani unajua kuna kitu kimoja, tutengeneze picha ndogo. Population ya India ni watu wangapi? Ndio nchi yenye watu wengi duniani. Number one. Sawa eh? Ndio nchi yenye watu wengi duniani. Ndio ile ile tunakuja pale kwa Urusi na Ukraine. Urusi kuna watu milioni 150. Ukraine kuna watu milioni sijui 30 sijui 40. Kwa hiyo no balance at all. Tukija kwa Pakistan na India, hata kwenye swala la teknolojia bado India yuko juu kiteknolojia kuliko Pakistani. Yaani kuna vitu vingine tunalishwa huku mitandaoni, muwe makini kidogo. Nimesema uharibifu umefanyika, lakini sio katika scale ambayo media za magharibi zimekujaza. Hasira ya magharibi ni number one, especially Marekani. Analitaka soko la silaha la India ambalo Wahindi wanazalisha silaha zao wenyewe plus nyingine wananunua kwa Warusi, na hiyo tenda waliompa Mfaransa ya ndege 100 Rafale, hiyo ni bajeti kubwa sana Wafaransa wamepewa na India. Kwa nini Marekani asisikie hasira wakati biashara kubwa ya Marekani ni silaha? Marekani anauza nini kitu kingine unachokijua wewe? Mara ya mwisho kununua bidhaa ya Marekani ni nini wewe? Hakuna. Kwa hiyo biashara kubwa ya Marekani ni silaha, na anasikia hasira moja ya mataifa yenye bajeti kubwa ya kijeshi duniani, pesa wampelekee yeye. Umeona eh? Okay.
Uongo mwingine ambao Marekani wameutengeneza kuhusu huu ugomvi ambao ni wa kinafiki na ni uongo ni kusema kwamba eti huu ugomvi umetengenezwa na China kwa sababu India ilikuwa inajiandaa kupokea viwanda ambavyo vinafungwa China kwenda kufungwa India baada ya ule ugomvi wa Trump wa tariff war. Sijui umenielewa? Yaani baada ya ule ugomvi wa kodi wa Trump kati ya China na Marekani. Kwa hiyo baadhi ya vimedia vya Marekani vinasema hivi, kuna baadhi ya wawekezaji wa magharibi walio China wanataka kuhamia India. Kwa hiyo China ndo akauchochea huu ugomvi utokee, ambaye anajua India na Pakistan anajua huu ni ugomvi wao wa kihistoria. Mpaka Trump mwenyewe alikiri they've been fighting for decades and decades and centuries. Kwa hiyo Trump mwenyewe ameshaweka wazi kwamba huo ni uongo. Kwa hiyo hawa hivi vimedia vya magharibi vikubwa vikubwa vidogo vidogo vinaanza kuuza kwamba eti wa China wameitengeneza hii vita kuhakikisha makampuni ya magharibi yaliyo China hayahamii India. Okay, waende Indonesia basi, waende Uturuki kwenye demokrasia. Kwa hiyo kuna nyanja mbili za uongo ambazo nimeziona katika huu ugomvi. Kutuuzia taarifa kwamba Pakistani ndio yenye jeshi bora inashinda. Pili, kutudanganya kwamba eti huu ugomvi umetengenezwa na Mchina ili magharibi wasihamishie viwanda vyao ndani ya India. India ina matatizo ya ukabila, India ina ugaidi wa ndani kwa ndani wakina Khalistan. Kwa hiyo wasitudanganye kwamba eti China ndo katengeneza ugomvi ili magharibi wasihamie kule. Okay, kama magharibi wanaona kwamba China anafaidi sana na viwanda walivyopeleka huko, wavirudishe manyumbani kwao. Haya, iPhone ifunge China irudi Marekani. Yaani wafunge viwanda vyao wavirudishe manyumbani kwao, kama ni Uingereza, kama ni Ujerumani, kama ni Marekani. Kwa nini wanawaza kutafuta pori lingine wakavipeleke huko? Na wajua mapori yote sio salama. Ndugu zanguni, mimi napenda tujue unafiki wa watu wa magharibi. Kwa hiyo vita ya Pakistan na India imekuwa ni uwanja wa kutangaza bidhaa za kijeshi za Wachina, na Wachina wamefanikiwa kuitangaza kweli. Lengo la China, anatafuta uwanja wa kutangaza ubora wa bidhaa zao za kijeshi. Unajua bidhaa za kijeshi zinatangazwa wakati wa vita. Hakuna sehemu nyingine ya kutangaza ubora wa silaha zako zaidi ya wakati vita inafanyika sehemu na silaha zako zinatumika. Hapo ndipo unaweza kuiambia dunia una silaha bora, kama Mrusi anavyoionyesha dunia alivyo na zana bora za kivita. Kwa hiyo ukweli ni kwamba watu wamesimamisha mapigano, lakini sio kweli Pakistani ameshinda kihivyo. Naomba uibebe hiyo. Pakistani hana uwezo huo wa kumshinda Muhindi. Hicho kitu hakipo. India ni nchi kubwa, ina teknolojia, ina watu wengi, ina jeshi kubwa. Wao Wahindi wanadai magaidi wapo ndani ya Pakistani ndio wana shida nao. Hasira ya Pakistani ni kwamba wakati Wahindi wanatafuta magaidi wameua na raia, kwa ikabidi na Pakistani naye ajibu kwa staili ambayo ni ya kuua raia wa Kihindi. Kwa hiyo hapa casualty zaidi ni ya watu, yaani madhara yameenda kwa raia zaidi kuliko military. Kwa hiyo take hapa ni kwamba Chinese Military Industrial Complex imepata uwanja wa kutangaza bidhaa zao za kijeshi na wamespini kweli kweli. Marekani naye amepata uwanja wa kumkandamiza Muhindi kwamba ni wakati sasa Muhindi anunue bidhaa za kijeshi za Marekani na sio ategemee tu za Kirusi na za kwake au za Wafaransa kama alivyotoa tenda kubwa ya silaha kwa Wafaransa. Kwa hiyo pointi ni kwamba Marekani yeye anataka India aende kwake kununua silaha, kwamba wewe India hauna silaha bora, nunua kwangu. Vita sio nzuri, mimi sipendi vita. Ujue ukweli, uwe huru. Elimika usiwe msomi.